Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu leo hii alivyokuja ulimwenguni, wazazi wake walimpatia jina Evans.
Ndio. Naam. Ha.
Ujamaa ni jamaa ambaye ame make sensation mitandaoni, manake anapiga skits pale kwenye Instagram.
Ndio.
Wazazi walipatia jina Wangila Fuesto.
Anaitwa Wangila.
Fuesto.
Sasa alivyokuja Nairobi kutafuta unga,
Akajipatia jina Ivanno, ikaa haijaiva.
Ndio.
Ndo baadaye mwanao akajipatia jina lingine Mweusi
Mwarabu kwa mpigo.
Na Diglo.
Tunamkalisha. Ndio. Na Diglo mwanangu, tunamkalisha kwenye kiti cha hii si ya kusahau.
Oya,
Kipara oi, Marada.
inakuwaje? Unani Diglo?
Na kudiglo. Marada.
Bwana, mimi niko poa, naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Mnanipigia simu kutoka Radio 47.
Yes.
Na wadiglo.
Uko freshi?
Niko top shota jua nigero.
Top shota.
Maisha. Marada.
E bwana, si tuko fiti.
Ehe.
Sasa mbona ukajiita Mwarabu mweusi?
Tunachiki vile nakanga mwansam nikiwa mkibla.
Hakuna kitu ndugu yangu.
Sasa hiyo mimi nakwanga mwanzo Kenya mzima, East Africa international, maana msema Mwarabu mweusi.
Wewe ndio handsome kwenu ama?
Amka nani, utachafua malazi.
Madimples, kuna dimples. Unaona madimples ama nitumie picha lete. Waarabu weusi sisi wewe.
Oi, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Marada. Ati hii si ya kusahau.
Yes.
Ehe.
Tunapigia Mkenya mmoja anatuambia incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kusahau.
Ehe. Ehe.
Itakuwa ni gani mwanangu, kitu moja kwenye maisha yako ambayo huwezi sahau?
Maisha yangu ile sahau. Ni 2007.
Ehe.
Kulikuwa na violence ya, unakumbuka ile general election?
Naikumbuka.
Niko kwa rada. Ehe, so sisi tulikuwa tunaishi hapo Kibich.
Ehe.
Manze, so tulikuwa tunaokolewa rasta manze kutoa hiyo reli manze, sitaisahau hiyo siku.
Wewe ndio ulitoa hiyo reli?
Sisi wote, sikuwa peke yangu.
Ivanno, Ivanno.
Hiyo reli ilikuwa inakula.
Eh. Alafu
Lakini neno vile tukafukuzwa.
ehe.
So kitu sitaisahau ni hiyo reli hiyo siku, hiyo election hiyo time.
Na hiyo chuma iliwasaidia?
Sana, unajua uko mtaani ukienda kupimisha chuma, chuma ni kubwa kushinda hizi zingine.
Eh.
Unajua unapimanga na kilo.
Ah. Ah.
Hiyo reli we kilo moja ilikuwanga sijui hiyo time I think ilikuwanga 50 bob.
So mlizoa ngapi?
Ai, kitu kama biko utat.
Hiyo ndio.
So ndio nini?
Eh?
Bob tatu.
Tulipiga bobiko utat vula ivila hii. Kwanza nakumbuka hizo enzi ya kukua hizi matawi tulikuwa tunaenda tunapiga sasa zile inaitwa kangeta, mdagi
Eh.
Ehe.
mdagi.
Eh. Kwa hivyo hapo ulikuwa bilionea.
Hiyo siku sitaisahau. Ai, nilikuwa kitunguu mbaya mpaka nilienda nikaambia mkoro tuame ki. Kumbe zitaisha.
Mkaishi Karen.
Sasa tulihama tukaendanga Salem. Kwa kumbe maisha ikatupiga tukarudi kwa mabati.
Oh.
Pesa zikadedi.
Na hakuna chuma ingine ya kung'oa.
Manze mkoro mpaka sasa ananiulizanga haujapata job ingine.
Ah.
Walai.
Eh, noma sana bro. Kaka shukran sana kuongea nasi mazee.
Hiyo siku sitaisahau. Nimeshukuru sana pia.
Kazi njema sana pale TikTok bro.
Zetu zetu wachikumana so.
Kwa mpigo.
Warasta ni mental. Chunga mongo.
Okay.
Ukimalizia unaambia tu warasta top shota.
Oh, top shota, top shota.
Top shota, top shota, top shota. Umediglo,
Nimediglo boss wangu, top shota, top shota. Yaani kuna vitu amesema pale mwanangu sivielewi, lakini ni sawa tu.
lakini hizi lugha ambazo zinakretiwa hapa Kenya kila siku. Ah, warazi wanabuya. Umediglo,
Warazi waki nini wanafanya nini?
wanabuya.
Mwanangu twenzetu.
Ukipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.